Allahu akbar. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natawakkal alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. عباد الله، أوصيكم ونفسنا أولا بتقوى الله. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kama vile ambavyo nastahiki kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah na kushikamana na amri zake Allah na kuyaacha yote aliyotukataza Allah, tupate salama katika uhai huu, uhai ambao unaanza na unaisha, na vile vile tuje tupate maisha mengine, uhai wa kuendelea, neema za kuendelea katika maisha yanayokuja, maisha ya akhira. Ndugu zangu, hadha yaumu Eid, hii leo tunayozungumzia ni siku ya furaha, ni siku ya Eid. Kwa nini imekuja Eid hii? Imekuja Eid hii kwa sababu ya ibada au kwa sababu ya kutekelezwa nguzo miongoni mwa nguzo, nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu, pale mjumbe wa Allah aliposema bunya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Akataja mjumbe wa Allah moja baada ya nyingine, akasema nguzo ya kwanza ni kushuhudia ya kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hapana mola astahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah jalla waala, Allah ambaye kaleta amri kupitia kwa mitume alayhi salam, alayhi musalam. Vile vile kushuhudia ya kwamba Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yeye ni mja wake Allah na vile vile ni mjumbe aliyempa risala ya mwisho. Akawatangazia watu ambao wanamuamini mtume huyu, akasema Allah ndani ya Qur'an, Muhammadur Rasulullah. Akaendelea kuwaambia watu ili muendelee kumfuata huyu na muamini kwamba mumfuate yeye, Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah. Hili msitie mushkeli. Alichokuelekezeni, alichokufundisheni, alichokukatazeni, basi acheni. Kwa sababu gani? Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah. Walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja na yeye, ashiddau ala alkufari, wao wana nguvu mno juu ya makafiri. Ruhamau bainahum, tabia yao waliokuwa nayo, ruhamau bainahum, wanahurumiana baina yao. Ndugu zangu katika imani, Myahudi mmoja alimwambia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, fi kitabikum, katika kitabu chenu, ayatun, ipo aya. Lau aya hii ingeteremka katika kitabu chetu ingekuwemo, basi natakhidhu aida, siku hiyo tungeifanya kuwa ni siku ya sikukuu. Umar bin Khattab akamuuliza Muhadi, wama hadha alaya, aya gani hiyo? Akaisoma Myahudi yule, alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Alyawma yaisa alladhina kafaru, leo wamekata tamaa makafiri. Na aya hiyo imesadifu ilishuka siku kama ya leo, siku ya Ijumaa.
Katika viwanja vya Arafa. Mjumbe wa Allah yupo katika uwanja wa Arafa. Siku ile Jibril akateremka na aya hii tunayosoma, alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, leo wamekata tamaa makafiri juu ya dini yenu, hawawezi tena kukuchezeeni katika dini yenu, hawana nafasi. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya dini yenu imekamilika. Yashikeni yale aliyokupeni mjumbe wenu. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo aliyokupeni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fakhudhuhu, yashikeni. Wama nahakum anhu fantahu, aliyokatazeni juu ya hayo fantahu, komeni, yaacheni. Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah. Walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kufari ruhamau bainahum, wanahurumiana baina yao. Kwa hiyo Myahudi anamwambia Umar kwamba ndani ya kitabu chenu ipo aya, lau aya hiyo ingeteremshwa ndani ya kitabu chetu tungeifanya siku hiyo siku ya sikukuu. Baada ya kusoma, Umar anamwambia naielewa aya hiyo, nafahamu siku iliyoteremka, na vile vile naelewa maudhui na madhumuni kwa nini ikateremka aya hiyo. Aya hiyo imeteremka siku ya Ijumaa, maana hija aliyohiji Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilisadifu siku kama hii ya leo, siku ya Ijumaa. Hijatul wada, hija ya kuaga ambayo mjumbe wa Allah hakuhiji tena hija nyingine isipokuwa hija hiyo, basi akaondoka zake duniani. Kwa hiyo Allah anatuhusia Waislamu, anatuelekeza waumini ya kwamba makafiri wamekata tamaa, lakini ikiwa Waislamu wenyewe watatekeleza, watasimamia dini yao, na huwezi kuisimamia dini kama utakuwa bubusa, hujui kitu ndani ya dini yako. Kama una Uislamu wa kuzaliwa, huwezi kusimamia dini yako hata siku moja. Ndiyo maana anasema Al-Bahari katika kitabu chake cha Sharh Sunna, anasema al-Islamu huwa sunna, al-Islam huwa sunna. Uislamu ni kufuata nini? Sunna, kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Muislamu uwe tayari kufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alislamu huwa sunna wa sunna hiya alislam, na sunna ndiyo Uislamu. La yuqimuna ahadan, haliwezi kusimama moja likabakia moja halipo, bali lazima sunna na Uislamu. Lazima Muislamu awe na sunna na Uislamu. Sasa kwa Uislamu wa kuzaliwa tu huwezi kuelewa sunna hii. Alyawma yasa alladhina kafaru, leo wamekata tamaa makafiri. Ijumaa kama leo ndiyo mjumbe wa Allah anaisoma hii aya, alyawma yasa alladhina kafaru fala takhshawhum, msiwaogope wao, wakhshawni, niogopeni mimi. Allah anatangaza alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimetimiza kwenu nyinyi dini yenu. Hebu jihesabu Muislamu ulipo, unaelewa nini na nini ndani ya dini yako ya Kiislamu? Unafanya nini na nini katika kutekeleza amri za Allah kupitia katika mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye Allah katangaza wama atakum rasulu fakhudhuhu, anayekupeni mtume yachukueni. Hakuna khiari, yani hilo ni jambo la lazima, hamna khiari, ni amri. Wama atakum rasulu, yale ambayo aliyekupeni mjumbe wa Allah, fakhudhuhu, yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, ambayo kakatazeni mjumbe huyo, fantahu. Wattaqullaha, na mcheni Allah, inna Allaha shadidul iqabi, hakika Allah ni mkali wa kutesa, ni mkali wa adhabu, ni mkali wa kuadhibu. Leo hali inavyokwenda, maisha yanavyokwenda, maisha yamekuwa magumu. Waislamu kila sekta unayoiangalia Ni sekta ambayo imeharibika, imeoza. Ukija kwenye ushirikina, Waislamu ndio washirikina. Ukija kwenye zinaa, Waislamu ndio wazinifu. Ukija kwenye ulevi, Waislamu ni walevi. Ukija kwenye kusengenya, Waislamu wasengenyaji. Ukija kwenye fitna, Waislamu wana fitna. Kila uchochoro wa kila sekta imeharibika. Ukija upande wa njaa, njaa watu wameziondoa sehemu zinapotakiwa ziwe, zipo kichwani njaa. Baada ya njaa sehemu yake kwenye tumbo, lakini ukiiondosha hapa ukiweka kichwani, utalazimika hata kula haramu, hata kupora, hata kunyang'anya. Kama siku 5 nyuma nilikuweko Bagamoyo, kuna ng'ombe za misaada zinaletwa Unguja. Ng'ombe zenyewe ukiziona taabani. Pale Bagamoyo palizagaa ng'ombe zimeanguka, za kufa ni kufa, za kupona ni za kupona, ya zinasabarisha miguu. Ndio ng'ombe hao wanaoletwa wapi? Unguja. Siku ile Nabii Ibrahim alipomchinja kondoo, kondoo ambaye ilikuwa ndiyo kikomboleo cha mwanawe Ismail, anamwambia mwanawe Ismail, Nabii Ibrahim, ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fi manami, mimi naona mara kwa mara usingizini mwangu, anni adhahuka, mimi ninakuchinja. Fanzur, hebu angalia mwanangu ndoto hii, angalia we unaonaje? Ya bunayya, mwanangu, inni ara fi manami, mimi naona mara kwa mara usingizini mwangu, anni, mimi adhabuka, ninakuchinja wewe mwanangu. Angalia unasemaje kuhusu ndoto hii? Mtoto kwa sababu kalelewa katika tauhidi ya kumcha Allah, ya kumuogopa Allah, ya kutekeleza amri za Allah, na anamuelewa baba yake ni nani, anamuelewa baba yake ni mjumbe wa Allah, basi anamwambia ya abati, baba yangu, ifal, baba yangu, ifal, fanya ma tu'maru, lile ambalo umeamrishwa na Allah. Satajiduni insha Allah, utanikuta mimi akipenda Allah, minasabirin, miongoni mwa wenye kusubiri. Nabii Ibrahim akaitekeleza amri ya Allah, akamchukua mwanawe kwa ajili ya kwenda kumchinja. Isma, aruni masamiakum, niazimeni masikio yenu, masikio yenu, hata laana, muda huu. Baada ya hapo, zingatieni sana kile ambacho tunachokizungumza. Allah anasema faqasasin qasas la'allahum yatafakkarun, wasimulie visa vilivyomo ndani ya Qur'ani, la'allahum yatafakkarun. Ma kana hadithan yuftara, Qur'ani haikuwa mazungumzo yaliyozuliwa, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini ukweli ambao baina yadayhi uko mbele ya watu. Kwa hiyo kisa hichi maarufu cha Nabii Ibrahim kumchinja mwanawe ni kisa maarufu. Akatekeleza amri ya Allah. Shetani Ibilisi anamfuata, anamwambia Ibrahim, iweje amri hii ya Allah ya kumchinja mwanao? Ibrahim anachukua mawe anamrembea Ibilisi kwenda kutekeleza amri ya Allah. Tayari kashamlaza mwanawe, kashamuelekeza kibla. Mara anasikia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ibrahim kasita, anaangalia mbinguni, anasikia takbira zinatoka, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yeye akaunganisha la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Mwanawe akaunganisha Allahu akbar walillahi alhamdu. Akaletwa kondoo, kondoo aliyetoka peponi maalumu kwa ajili gani? Kwa ajili ya kumkomboa Ismail. Tukichinja, kama huna uwezo basi acha, lakini ikiwa uwezo upo, uchinje mnyama aliyenona.
Umchinje aliye mnyama aliyenona, siye mnyama ambaye alikuwa kondefu, aliyekuwa kiguru, aliyekuwa mzee, aliyekuwa gamera. Leo uchinjaji umekuwa shaghala baghala, wanaweza wakakasirika wenyewe wanaosimamia mambo hayo, lakini huo ndio ukweli ambao koti ya wale wanyama wanaochinjwa sio wanyama wanaofaa, lakini kwa sababu watu hawazioni nyama isipokuwa ima mfunguo tatu, kwa hiyo kinachopelekwa kwa wao ni nyama tu. Alakhir, jambo jingine, msiba mkubwa, ng'ombe zinakufa kwa wingi. Juzi nipo Kisakasaka, zimeteremshwa ng'ombe 10 zimekufa, zikachinjwa, zikapakiwa kwenye magari, zikaletwa mjini, nyama za ng'ombe, ng'ombe waliokufa. Nikawa nasi wale jamaa, jamani, nye muogopeni Allah, hii ni nyama, ni kibudu, haifai kuliwa. Wanasema tunakwenda kuwauzia zala paki. Nikamwambia he, mkeshawauzia zala paki, hiyo pesa mtaifanyaje? Pesa tunatumia. Nikabasi kama pesa mnatumia kwa matumizi yenu, pia jambo hilo halifai. Isma, tega sikio vizuri. Nyama ya mnyama aliyekufa ni kibudu, haifai kuliwa. Umeuza nyama ya mnyama aliyekufa, ng'ombe aliyekufa unamuuza. Wanauzuoni wameweka uchochoro mbichi, msikilize vizuri, wameweka uchochoro mbichi kabisa. Uchochoro gani? Wakasema lau huyu aliyefiwa na ng'ombe wake, aliyefiwa na farasi yake, aliyefiwa na ngamia wake, anao wanyama wake, mbwa wa ulinzi, mbwa ambao wanamsaidia kuchunga, mbwa ambao wanasakia. Kwa hiyo thamani ile aliyeuza nyama mfu, thamani ile atanunua madawa, atanunua vitu kwa ajili ya wanyama wake wale, yani narudi mle kwa mile. Lakini yeye anapokula ni sawa sawa kwamba anakula nini? Anakula kibudu kile kile anapokula thamani. Ndio maana mjumbe wa Allah akasema, Allah kaharamisha hatoingia peponi mwanamke ambaye baghia, anayeuza mwili wake, akasema haramu. Tena akasema haram mahari albaghiya. Nini mahari albaghiya? Maana yake ile thamani ya mwanamke malaya anayejiuza mwili wake kwa ajili ya kupata nini? Chumo la kujiendeshea maisha yake, ama akaendeshea wazazi wake, ni haramu kula chumo lile. Akasema haramu mjumbe wa Allah kula thamani ya nani? Sanura, paka. We unafuga paka kwa ajili ya kuuza. Pia akasema haramu thamani ya nini? Thamani ya kalbu, mbwa. Kuhusu mzoga tena usiseme. Hurrimati alaikum almaitatu wadama wa lahma alkhinzir, pameharamishwa juu yenu almaitata, mzoga, wadama na damu, wa lahma alkhinzir, na nyama ya nguruwe. Aya ikaendelea mpaka mwisho. Hadha yaumu Eid, hii ni siku ya Eid, ni siku tukufu, ni siku kubwa mno. Muislamu natakiwa uzingatie na uweke azma ya kwamba wewe sasa hutokuwa Muislamu wa kawaida. Nikisema Muislamu wa kawaida ni Muislamu wa kuzaliwa, uwe Muislamu wa kukaa alau madarasani, usiwe na kitabu, lakini alau kwa pahala unasikiliza Mola wako kasemaje, mtume wako kasemaje. Bila hayo ni kwa hakika utakuwa mtihani mkubwa. Anasema Umar bin Khattab, la hujatan, hakuna hoja kesho kiyamani. Isma, sikiliza vizuri. La hujatan, hakuna hoja kesho kiyamani, liman taraka sunna, kwa yule mtu aliyeacha mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bidhanni bid'a, kwa kudhania jambo hili jambo la uzushi. Wala hujatan, wala hakuna hoja liman, kwa mtu ambaye wakaa, aliyeingia fil bid'a, katika mambo ya uzushi, akadhania yeye kuwa ni nini? Ni sunna.
Buyinatil umuru, yamebainishwa mambo, wa qutiyatil hujja, na hoja mbele ya Allah hakuna tena. Akaisoma hii aya, alyawma yasa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Umar bin Khattab akapiga msumari katika maneno hayo kwa aya ya Qur'ani hii, aya ambayo hii imefunga masala la dini lililokuwa dini wakati ule litabakia kuwa dini mpaka kiyama, lililokuwa si dini wakati ule litakuwa sio dini hata kama litapambwa vipi, hata kama litatengenezwa, hata kama utaona lina watu wengi, watu wanafuata sana, hata kama unaona wewe unatengwa kwamba hutaki kwenda katika mambo wanayotaka watu, lakini kwa kuwa siku ile halikuwa dini, haliwezi kuwa dini mpaka kiyama kitasimama. Lilikuwa dini siku ile, siku ambayo Allah aliposema alyawma yasa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Siku hii lililokuwa dini ndiyo dini, lisilokuwa dini sio dini, hata kama litapambwa kwa namna gani. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tujitahidi kuleta takbira nyingi siku kama ya leo, takbira nyingi, istighfari nyingi, kutembeleana. Na sio suna watu kwenda kutembelea makaburi, sio suna kwa leo. Nataka nieleweke vizuri, sio suna kwamba leo hii watu wakachanjisha mia mia zao wakaenda wakanunua pipi zao, halafu wakaenda katika makaburi ya watu wao, wakaenda wakalimia makaburi yale, kaburi ile wakalifanya jipya sasa, ima kwa kulitilia, kwa kulijengea ama kwa kulipalilia palilia na kuliwekea tuta lile vizuri likaonekana kama kaburi la leo, hali ya kuwa kumbe kaburi la miaka zaidi ya 40, ambapo sehemu ile sasa wanastahiki hata watu kujenga wakajitengezea makazi yao ya maisha yao. Maana tena kwa miaka 40 yeshakuwa hukumu ya makaburi hapo imetoka, watu wanaweza wakajenga. Sasa wewe leo ndio ukenda ukafanya nini? Ukapalilia palilia na kuweka saa na kuweka kibao na kujenga na kufanya nini? Kupiga taizi. Si hayo ukaweka na maua na mishumaa na haya na haya na haya na haya, ambayo Waislamu tunaingia katika kila namna ya shimo baya la bukenge. Kwa hiyo nakuhusieni kama vile ambavyo nastahili kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah na kushikamana na amri Allah na kuacha makatazo ambayo Allah kayakataza kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, waja wa Allah, tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku kama ya leo ilikuwa vile vile kuwahusia wanawake, akawaambia ya nisaa almu'minin tasadaqna, enyi wanawake wa Kiislamu nye, tasadaqna, toweni sadaka sana. Fa inni, hakika yangu mimi, raituhunna, nimekuoneni nyinyi, aktharukunna, wengi wenu, finnari, motoni. Alinyanyuka mke wa sahaba wa Mtume Muhammad Abdullah ibn Mas'ud, alinyanyuka pale pale baada ya kuelekezwa na mumewe kwamba leo mjumbe wa Allah kasema mtoe sadaka sana, kwa sababu nyinyi wengi kakuoneni motoni. Alichukua mapambo yake mke wa Abdullah ibn Mas'ud, lakini anatoka Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, sisi, mimi na wanao tuna haki zaidi ya kutupa vitu hivyo. Mama yule akaa hajakubali kwa sababu aya imeshuka, lan tanala albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Imeteremka aya ya Allah, hamtofikia wema hata tunfiqu mimma tuhibbun, katika vitu alivyokuwa anavipenda mama huyu ni mapambo yake kumpambia mumewe, lakini akawa tayari kuyatoa kwa ajili ya Allah. Wanawake walio wengi huwa wanajipamba siku za mashughuli kwenda mashughulini, ndio siku ambao wanajipamba mpaka mume anababaika, lakini hawezi kumcomment, anababaika, huyu ndiye mke wangu, si mke wangu, jinsi vile alivyouharibu uso, Maana sasa kuna mapambo, uso unaweza kuwa na rangi 3, 4, 5, uso mmoja. Upande mmoja nyusi zikatokeza zaidi, upande mmoja zikanfinywa, upande mwingine kope zikanyolewa, nyingine zikaachwa, hapa kukatiwa rangi ya buluu, hapa nyekundu, mdomo nyekundu, kikomoni kirangi gani, dhuhurungi sijui, ili mradi inakuwa mtihani mkubwa. Mpaka wakati mwingine yule mkeo anakutisha, ndiye si huyu, maana unafanya hofu hii, mbona hivi ndiye huyu, yani anabadilika kabisa. Kina Aisha, mama Aisha anasema nilipokuwa nagundua mama Aisha alikuwa yeye na wake wenziwe 9, wake wenziwe alikuwa nao 9, lakini mama Aisha hakuwa na nini? Hakuwa na wivu au kijivujivu. Alikuwa na wivu wa kumlea wivu Mtume. Leo wanawake walio wengi wanachoyo na hasadi. Wanawake walio wengi anakupangia mwanamke, ukifa je? Unatakuwa mwingine ukifa, sio akifa yeye, ukifa wewe. Maana keshaangalia azali kule azali kwamba wewe utakufa mwanzo, kijumba kile anakiangalia, watoto wangu watapata tabu, sijui mirathi itakuwa hivi hivi na jamani. Ya nisaa almu'minin tasaddaqna, enyi wanawake wa Kiislamu nye tasadakna, toweni sadaka. Hakika mjumbe wa Allah anasema alipochungulia katika moto wa Jahannam, mfano wake alikuoneni wengi mno motoni. Pia akasema mjumbe wa Allah, sijapata kuona watu wenye upungufu wa akili na dini kuliko nani? Kuliko wanawake. Akasimama mwanamke mmoja nukta, akasimama mwanamke yule akamuuliza, ya Rasulullah, mjumbe wa Allah, imekuwaje sisi tunaambiwa wapungufu wa akili na wapungufu wa dini, imekuwaje sisi? Akasema mjumbe wa Allah, upungufu wenu wa akili ni pale ilipokuwa ushahidi wa mwanamume mmoja, nyinyi lazima muwe wangapi? Muwe wawili, ili mmoja akisahau anamkumbusha mwenziwe. Mahakamani wamesimama mwanamke na mwanamke wanatoa nini? Ushahidi. Huyu anababaika, mwenziwe anayo haki ya nini? Dada, sio hivyo, ilivyokuwa hivi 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 na hivi na hivi, mahakamani wasimama. Lakini mwanamme anasimama yeye peke yake kutoa ushahidi. Kwa hiyo huo ni upungufu wa nini? Wa akili. Upungufu wa dini je? Mjumbe wa Allah akasema upungufu wenu wa dini kwamba kuna siku mnaingia katika daura, mzunguko wenu wa kinini, wa kijana jike, mnakuwa hamswali wala hamfungi. Huo ndio upungufu wa dini. Wanawake, toeni sadaka sana. Mke wa Abdallah bin Masudi akenda akagonga mlango, mlangoni alimkuta Abu Huraira radhiallahu anhu, akamwambia, mwambie Mtume kuna wanawake wawili, lakini usimtaje jina, usimwambie mke wa nani. Alipoingia Abu Huraira, ya Rasulullah, nje kuna wageni wako wanawake wawili. Mjumbe wa Allah akamuuliza, na nani huyo? Wakati huku nje Abu Huraira kaambiwa usitutaje sisi. Lakini je, Abu Huraira asiwataje na wakati anaulizwa na Mtume nani na nani hao? Swala hilo utajibu wewe mwenyewe ndani ya kichwa chako. Kwa hiyo akaelezea baadaye mwanamke wa Abdallah bin Masudi kwamba mimi nataka nitoe sadaka baada ya maneno yako uliyoyasema kwamba wengi umetuona motoni, mapambo yangu nataka niyatoe sadaka. Lakini wazama Ibn Masudi, amejigamba Ibn Masudi ya kwamba yeye na watoto ndo wana haki zaidi ni wape. Unasemaje mjumbe wa Allah? Anatafuta fatwa mama huyo. Unasemaje mjumbe wa Allah? Akamwambia sadaka Ibn Masudi, amesema kweli Ibn Masudi. Leo wanawake wake zetu ndio wanaongoza nyumba, wao ndio wana amri, ndio wana nini, ndio wana amri, ndio waongozaji. Sisi wanaume hatuna letu, hatuna chetu, yani tupo tupo tu. Anabakia kuwa mtu ni baba wa kuleta mapembe tu, lakini hakuna jambo jingine. Watoto watakwenda ovyo uchi, we subiri kidogo jua litue. Si pamesema sikukuu siku 8, kama mnayo habari hiyo. Nasikia zimeambiwa sikukuu siku 8, sijui kweli au si kweli. Sikukuu siku 8.
Maana siku nane jinsi ya sikukuu zetu zinazofanyika, maana Allah alitutia katika mtihani. Kwa Waislamu ilikuwa ni neema kusherehekea sikukuu vile tulivyosherehekea. Ugonjwa wakati mwingine ni neema, wakati mwingine ni nakama, lakini namna ya huu ugonjwa ulivyokuja tishio, maana kwetu haukuja, ilikuja pepesi tu. Ile ni balaa iliyopelekwa wapi? Huko kwa nchi za magharibi, na Allah habahatishi, kafanya maksudi. Wenzetu wana nyuklia, wana mabomu gani? Sisi hatuna hata mawe. Kwa hiyo Allah akawapelekea balaa ile. Huo ndio ukweli wa mambo. Kwetu sisi ikaja pepesi pepesi. Kwa hiyo wakati ule ikawa tumesherehekea sikukuu salama usalimini, hakuna ngoma, hakuna kiwanja, hakuna hivi. Lakini mzee anasema hapana, nane nalipa zile. Lakini sikukuu Waislamu ni siku nne katika sikukuu hii, kuanzia leo, kesho, kesho kutwa na kesho kutwa, na siku hizi zikapewa majina. Leo inaitwa Yaumul Adha, siku ya kuchinja. Na ndio maana sisi tukafanya ima hapa na maliza haraka haraka, ili watu wende zao wakachinje ng'ombe wao, wakachinje mbuzi wao, wanywe supu zao kwa time. Mjumbe wa Allah alichinja mbuzi 160, kachinja kwa mkono wake, 40 akawamaliza Ali bin Abi Talib. Kila nyama ya kondoo na mbuzi yule ikadokolewa kidogo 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 kidogo, akapikiwa supu. Mjumbe wa Allah akanywa supu ya nyama wale aliyotoa nini, aliyotoa sadaka, aliyochinja. Kwa hiyo watu watoke wakachinje vichinjwa vyao, waje wanywe supu zao kwa taimu iliyokuwa nini, iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo leo inaitwa yaumu, siku hii inaitwa yaumu adha, siku ya kuchinja. Siku zinazofuata yaumu tashrika, siku za kuanika nyama. Leo tuna majokofu, sijui mafriji, mafriza, lakini wakati ule nyama zinaanikwa. Ukienda mabara mpaka leo wamechinja, leo hawajui mambo ya mafriji wala mafriza. Wao ni kuning'iniza nyama, anakata pande tunayotaka, anakwenda kupika, wala haiozi nyama, inapigwa na upepo. Kwa hiyo hizi siku baada ya leo siku ya kuchinja, siku zile nyingine mjumbe wala akasema hizi ni siku zetu za kula na kunywa na kumtaja Allah, kula vya halali, kunywa vya halali na kumkumbuka sana Allah, sana Allah. Haramu kufunga ndani ya siku tatu hizi, yani kuanzia siku nne, leo, kesho, kesho kutwa na kesho kutwa, siku nne hizo ni haramu kufunga, labda mtu ambaye aliyekwenda hija akafanya jambo lilomlazimika afunge siku 10, siku tatu yuko katika viwanja vya hija, siku 7 atakapofika kwao, labda huyo anaweza kuamua basi hizi tatu nazifunga huku huku, sijaondoka, nyingine kumalizia kwa. Lakini pia akisema basi kwa udhuru huu mimi sifungi, na kwenda kufunga wapi? Kwetu. Pia wakasema kwa hujaji anaruhusiwa jambo hilo. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Kullana wala takun alayna, zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa narju rahmataka wa nakhsha adhabak inna adhabaka jiddu min al-kuffari mulhiq. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir, ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'u minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, qulu khayr wa antum qulu amin wa antum bil khair.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nafikiri kwamba tumeisikia, nifanye ni kazi.